Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Wana Fuse, tumemaliza World Cup. Kwa wengi ni mchezo tu wa mpira. Mechi zimechezwa, washindi wamepatikana, kulikuwa kuna burudani, hakuna cha ziada wala hakuna pungufu. It was just a game of football. Ila kwa wengine ilikuwa ni waraka mzito wenye lugha za ishara. Na kana mimi tuzame kwenye ulimwengu wa geometria na ulimwengu wa ishara za jumuiya za siri, secret societies, zinazoendesha dunia na kutumia ujumbe kupitia ishara. Kwa wanafuse, geometria sio ngeni. Tushawahi kufanya makala ya vita ambavyo vinaendelea vya Iran na mtazamo wa kijeometria. Makala tayari yapo kwenye Fuse, unaweza ukaenda ukapitia. Geometria ni elimu ya numbers au tarakimu. Kwa mtu wa kawaida hizi ni numbers tu, ila kwa jumuiya za siri, secret societies, Freemason, Illuminati, Skull and Bones na wengineo, hizi zina umuhimu mkubwa sana. Sasa mtu atauliza, mpira na Freemason wapi na wapi? Freemason inahusikaje kwenye mpira? Freemason ndo walioanzisha mchezo wa football. Na kama kawaida Fuse tunaenda kwa facts and logic. Kila unachopewa unapewa na facts. Na najua wana Fuse mmemisi sana hapa kati kula facts and logic, kula nondo, kula bidhaa za EFD na ku read between the lines pamoja na kujoin dots. The Football Association was formed on the proposal of Ebenezer Cobb Morley at the Freemason Tavern, which stood on this site. The modern game of football was born on this day, 26th October 1863. Kwa hiyo Football Association, chama cha mpira, kiliundwa na Ebenezer Cobb katika moja ya nyumba za Kifreemason katika tarehe hiyo, tarehe 26 Oktoba mwaka 1863. Kwa hiyo kwa yule ambaye alikuwa anauliza Freemason na mpira vina uhusiano gani, nadhani kwenye hilo tumemaliza. Sasa namba 19 ni namba ambayo ina umuhimu sana kuanzia kwenye maandiko matakatifu, iwe ni Biblia, iwe ni Quran, mpaka kwenye dini za kishetani. Na kama utapendelea, unaweza kaandika kwenye comment section ukitaka niingie namba 19 kwenye maandiko matakatifu na umuhimu wake. Sasa nataka tuanze with the obvious au the elephant in the room. Niligusia kwenye GPS, nataka tuipitie kwa undani zaidi na ushahidi, alafu tu move kwenye part 2 na 3 ambazo ndo kuna mambo mazito zaidi. Swali, je, World Cup ilikuwa imepangwa? Swali, je, Spain alipangwa kushinda? Swali, Messi, Messi, Messi anahusikaje? Naomba iweke pending namba 19 kichwani kwako. Ili tu join dots vizuri, turudi nyuma kidogo. Messi anamwogesha Lamine Yamal, ambayo hiyo ni miaka 19 iliyopita. Tuanze kwa jina. Angalia urefu wa jina la Lionel Messi. Lionel Andreas Messi. Inatoa jina gani? Lamine. Messi mwaka 2006, ambayo ndio ilikuwa World Cup yake ya kwanza, alivaa jezi namba 19. Messi wakati anaanza Barcelona alivaa jezi namba 19. Yamal katika World Cup ya mwaka 2026 anavaa jezi namba 19. Wewe ambaye huelewi geometria, elimu ya numbers, hizi numbers zina umuhimu sana kwa Freemason na zina maana kubwa sana. Sasa tunaenda layer kwa layer, hatua kwa hatua. Messi alimbaptize, alimbatiza Yamal miaka 19 iliyopita.
Tunarudi kwenye namba 19, ile niliyokuambia uiweke pending. Messi alizaliwa tarehe 24 June mwezi huu wa World Cup, ambayo ndiyo tarehe ya kuzaliwa John the Baptist. Na ndo maana nikasema Messi alimbaptize Yamal, alimbatiza Yamal. Messi mwaka 2006 akiwa amevaa jezi namba 19, akiwa ndo anacheza World Cup yake ya kwanza, alifunga goli moja tu ambayo ndo goli lake la kwanza. Yamal mwaka 2026 akiwa amevaa jezi namba 19 anafunga goli lake la kwanza kwenye World Cup na anafunga goli moja tu kama Messi. Messi kazaliwa tarehe 24 Juni. Yamal kazaliwa Julai tarehe 13. Messi na Lamine Yamal wamepishana siku 19. Kuanzia mwaka 2006 Messi kucheza World Cup yake ya kwanza mpaka mwaka 2026 ni miaka 20. Sasa zingatia tarehe ya fainali ya World Cup ya mwaka 2026 ilichezwa tarehe 19 Julai mwaka 2026. Je, dots zina join au bado ni bahati? Kwenye World Cup hii Messi anavaa jezi namba 10, ila Lamine Yamal anavaa jezi namba 19. Nini maana yake? Yamal kavaa jezi namba 19, Messi amevaa jezi namba 10 ambayo ni 9 jumlisha 1 unapata 10. Hii kwenye Freemason inajulikana passing the crown ceremony au initiation ceremony. 19 ni 9 jumlisha 1 unapata 10, ambayo ndo jezi ya Messi. Yamal kavaa 19. Sijui unaelewa au bado una haija click kwako? Naomba tunaenda kwa facts and logic. Angalia hili tangazo, na hili ni tangazo la Adidas ambao ndio wadhamini wakuu wa Messi na ndio wadhamini wakuu wa Yamal. Sasa kwenye hili tangazo kuna the goat ambayo ina maana yake pia. Kuna mtu anamuona mbuzi pale. Lakini kabla hatujaingia kwenye hiyo, tutakuja kuichambua mbele. Nataka angalia hili tangazo. Unamuona huyo mbuzi mkubwa anapanda juu ya hilo jiwe ambao kama ndo jukwaa, akimaanisha anatoka kucheza, anatoka kwenye uwanja anakuja kupanda hapo kupumzika. Alafu kuna mbuzi mdogo ambaye anatoka kwenye jukwaa ndo anaingia kwenye uwanja, kuna mpira unamsubiria, anaenda kucheza. Hii maana yake kwamba kuna goti mkubwa ambaye anastaafu, alafu kuna goti mdogo ambaye sasa ndo anaingia kupokea. Sasa hii huenda ukasema ni bahati mbaya, ila unakumbuka nilichokuambia kwamba Messi anavaa jezi namba 10 kwenye World Cup hii ambayo ni 19, ambayo ni 9 jumlisha 1 ni 10. Sasa angalia goti mkubwa chini yake kuna namba 10. Alafu angalia goti mdogo ambaye ndo anaingia kuna namba 19. Je, dots zina join au bado ni bahati tu? Alafu jiulize, Yamal alichaguliwaje kuogeshwa na Messi? Ilikuwa ni raffle, bahati nasibu. Sijui unaona coincidence? Sasa jiulize, katika vitu vyote ambavyo wanaweza wakafanya, kwa nini waliamua kumuogesha? Hii inaitwa initiation ritual ambayo inafanyika under the master's gaze kwa mujibu wa taratibu za Kifreemason. Messi ambaye kazaliwa tarehe ya kuzaliwa John the Baptist anambaptize Yamin. Yeye kama master, yes, ndo mshindi wa World Cup, yani yeye ndo defending champion. Alafu Lamine Yamal anakuja kama young initiate. Kwa hiyo master anamkabidhi taji kijana ambaye ndo kaingizwa. Kwa hiyo hapa kuna young initiate, alafu under the master's gaze you are a mason. Sasa hapo tayari umesha. Na hii Inakuonesha kabisa hii picha, utaona jinsi ambavyo hapa inaonesha initiation. Kuna wakubwa wamekaa kule nyuma ma Freemason, kuna mbuzi ambaye ndio the goat anamuinitiate kijana. Kwa hiyo Messi is the king, ana pass. Ulimwengu wa ishara una ishara nyingi. Kwenye tangazo la Lego amekaa Messi, amekaa Cristiano Ronaldo, amekaa Vini na amekaa Mbappe. Alafu kuna kombe la dunia. Wote wako kwenye harakati za kufungua fungua na kuikamilisha kombe la dunia. Alafu kuna kiti kimoja kiko wazi. Then anakuja Lamine Yamal, anakaa pale, anafungua alafu kuweka mtu aliyeshika World Cup. Tunaingia Lea mdogo mdogo. La Roja au La Roja, utatamka unavyotaka wewe. Maana yake ni nyekundu Kireno. Kwenye tangazo The Economist, mtu aliyekuwa anaupiga ule mpira ukiangalia kulia amevaa jezi nyekundu. Wengi sana walidhani ni Cristiano Ronaldo, lakini imekuja kugundulika kwamba ni Lamine Yamal. Argentina na Messi walikuja kucheza kukamilisha ratiba, na ndo maana mechi zote za huku nyuma Argentina alibebwa na kutengenezewa mazingira kuhakikisha anavuka, anafika sehemu ambayo anatakiwa kufika kwa sababu ya the initiation ritual. Kulikuwa kuna VAR zaidi ya 28, zote zimeenda kumbeba Argentina na hakuna VAR uamuzi hata mmoja uliofanyika dhidi ya Argentina, kwa sababu alitakiwa afike anapotakiwa ambapo ni fainali. Kwa hiyo Messi na Argentina walikuja kukamilisha ratiba, na haya Yamal aliyajua mapema, akapost jezi nusu Argentina nusu Spain. Namba 1 ambayo ndo jezi namba 10 ya Messi, alafu 9 ambayo ni 19 ambayo ni ya kwake yeye. Mwana Fuse, dots zina join au kwako bado ni bahati bahati? Hivi unajua kwamba Argentina na Spain walitakiwa wawe kwenye fungu moja, ila wakatenganishwa kwa sheria iliyotengenezwa kuhakikisha wanatenganishwa. Sheria hii ilitungwa Novemba mwaka 2025. Na hayo ni maneno ya Rio Ferdinand ambaye ndio alikuwa anasimamia hili zoezi.
Spain and Argentina, they must be in separate pathways. Spain and Argentina, they must be in separate pathways. Spain and Argentina, they must be in separate pathways.
Sasa kama bado una shaka kwamba hii fainali ilikuwa haijapangwa, huamini kwamba ilikuwa ni imepangwa, ni mchongo, sikiliza maneno ya Infantino mwenyewe. Hivi unajua kwamba Infantino, ambayo mbele tutaenda kuchambua maana ya jina Infantino, pia lina maana yake huko, mwenyewe alizuia Spain na Argentina wasicheze. Kulitakiwa bingwa wa Latin ambao ni Argentina na bingwa wa Europe ambao ni Spain wakutane wacheze. Infantino akazuia kwa kisingizio cha vita Middle East, na akasema haya maneno ambayo yako very specific: itapendeza Spain na Argentina wakikutana kwenye fainali za World Cup. Huyu ni rais wa FIFA. Na kama kawaida ya Fuse tunaenda kwa ushahidi, facts and logic. Sasa kwa ufupi, hii ilikuwa ni tambiko kubwa la Kifrimason. Mfalme alikuwa anakabidhi taji kwa ajaye. Argentina walikuwa wanakamilisha ratiba, walifikishwa kuhakikisha wanafika fainali ili ritual hii ikamilike. Na ambao mmeangalia fainali mnajua ukweli, mechi nzima kuna zero shots on target. Messi ni kama vile hakuwepo, zero shots on target dakika 90 nzima.
I don't think anyone, unless you're an Argentina supporter, will be more pleased than what we saw Spain lifting the World Cup because, goodness me, that was embarrassing.
Wachambuzi wa ESPN wanasema this is the biggest disappointment kwenye World Cup finals. Ila Di Maria anasema Argentina walisimamiwa na watu wenye suti na kupangiwa matokeo. Kitabu cha watoto kilishatabiri kwamba namba 7 mgongoni wa Spain ndo atakayefunga goli.
ambayo ana jina la Torres, ambayo ina maana yake. Tutakuja kuichambua hapo mbele. Kama ni mwenye kuelewa, umeelewa. Ila kinachofuatia sasa kinatisha sana. Utabiri uliopo kwenye performance ya Shakira, Burna Boy, JB kama alivyotambulishwa ambaye ni Justin Bieber, ambayo JB ina maana mengine tofauti, BTS, ule utabiri uliopo na lugha ya ishara iliyopo kwenye performance yao unatisha sana. Nusu ya mwaka uliobakia tunaingia kwenye majanga mengi sana na mazito sana. Tetemeko la ardhi lililotokea juzi Venezuela halikuwa la bahati mbaya. Moto kuwaka Argentina sio bahati mbaya. Spain kuna moto pia unawaka. Vyote viko connected na hii ritual iliyotokea kwenye World Cup, na inatabiri nini kinachokuja kwenye nusu iliyobakia ya mwaka huu. Kuna maana nyingine ya namba 19 ambayo inatisha zaidi. Nini maoni yako Mwana Fuse? Unajua hivi vitu vinachanganya. Nadhani tuishie hapa, hii tuifanye part 1. Je, tutoe part 2 au hii inatosha? Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Kama utapenda tuingie sasa kwenye part 2 ya mambo mazito zaidi ambayo ni ya kutisha zaidi ambayo yako. And by the way, nishukuru sana wote ambao mmekuwa mna show love na support. Karoli Msango and the rest. Napenda kujua unasikiza kutokea wapi. One love. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii. Ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's Create a safe space for learning and constructive dialogue.